Hili ni jibu linalotrend kwenye mitandao ya kijamii kutoka kwa mzazi wa Marioo kwa mradhi. Huyu ni mama ambaye wengi wanamfahamu kama mama yake na Marioo, ambaye ametoa jibu pia kwamba hamuhitaji Paula. Imekaje hii? Najua inakutatiza kidogo kwa sababu ni jibu ambalo ameitoa pia hadharani, na hii ni clip ambayo nimeona ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. As you know, pia Hot Chamber kazi yetu ni kukuweka sawa kwa kile ambacho umekisikia, maybe kina ukakasi kidogo ndani yake, so tunakuwa tunaenda sawa au vipi bwana? As usual vile tunafanyaga. Binamu naambia unaitazama Hot Chamber kutokea viunga vipi, itakuwa inapendezea ile kinoma noma hivi kwenye maisha yako. Kwa mfano ningetamani tu kufahamu kama umeshawahi kuona ama kujibiwa na mkweo kwa jibu leupe tu, yani kweupe kabisa, bila hata kupepesa macho, kwa sababu mimi ninavyofahamu wako wengi ni watu ambao hutoa majibu wakati we haupo. Yani ni ile tu unaweza ukaenda na mtoto wa mama mkwe nyumbani kwenu, and baada ya hapo nyinyi kutoka, mama mkwe ndio akawa anaeleza sasa namna ambavyo hajavutiwa na wewe na vitu vingine labda ambavyo ana wasiwasi, lakini huwa hawatoi majibu yale direct papo kwa papo wakati wewe ukiwepo. So wewe pia inawezekana sasa hivi una mwenzako ambaye mpo kwenye mahusiano, umeshawahi kwenda maskani kwao na nini, lakini nyuma kidogo huenda aliyebaki kukupambania wewe ni mwenza wako yule aliyokupeleka nyumbani kwao. Kwa majibu yaliyotoka, yeye ndo alibaki kumbembeleza mama yake, sasa kumwambia mama yule bana, pamoja na unavyoona macho yake hapo juu juu, lakini ana vitabia fulani hivi vimekaa kwenye mstari. Maybe pamoja na unavyoona na zile nguo zake, lakini ni mtu ambaye ana vitu fulani hivi na vile pale. Pamoja na ulivyoona anakula sana, lakini ni mtu ambaye pia ni mtu mwenye utu. Sijui kama unaelewa. So hiyo ni mifano michache tu ambayo mimi nimeiona mara kadhaa. Hili limetokea leo kwenye Instagram account. Nafikiri kama umepita pita kwenye peji za Kidaku utaona kuna mama huyu ambaye ana trendi alimaarufu kama mama yake na Marioo, ambapo title zinasema mama yake na Marioo amemkataa Paula kweupe. Of course ukimsikiliza, kwa sababu si kitu ya kuandikwa, ni amezungumza kwa mdomo, kweli amekataa, amesema hadhani wala hajapenda Marioo kuwa na Paula na wala haimbariki. Sasa imekaaje hii hapa? Na nimekujuza kwamba Hot Chamber tuna brace na kuweka sawa kile ambacho nafikiri kinaleta ukakasi kidogo. Nimeona wengi mnasema pia kwamba mbona mamake Marioo Mswahili sana, anakuwaje anamkataa mkwe kiasi hiko na vitu vingine vingi like that, au vipi bwana? Sasa huyu ni mama yake na Marioo, lakini ni wale kina mama wa hiari. Kama umekuwa unapita sana kwenye mitandao yetu ya kijamii, basi utakubaliana na mimi, kuna huyu bi mkubwa bwana amekuwa ni mtu ambaye anatoa sana challenge. Of course ni kama kungwi sometime, ambaye anaelekeza sana watoto wa kike namna ya kuishi na waume zao, namna ambavyo wanaume pia kwa siku mara nne, kama umeiona hiyo clip, inatakiwa tuhurumiwe kiasi hicho. I think pia utakuwa umeiona hiyo bana. So ni bi mkubwa ambaye ametrend pia kwa engo hiyo. Si mama yake Marioo kabisa, yani wa kumzaa, ila ni mama wa hiari kama alivyosema mwenyewe. Of course nafikiri amewachanganyeni kidogo kwa kuwa amesema Marioo ni mwanangu mwenyewe, nampenda sana na nini, lakini mama yake kabisa na Marioo wengi wetu hatujawahi kumuona akizungumza kwenye mitandao ya kijamii. That's why nimesema niko hapa ku correct kile ambacho nakijua mimi, namna ambavyo vitu vinakwenda. Isifikie time ya watu kukosoa sana na kuzungumza kwamba mama yake na Marioo kwa nini afanye hivi na vitu kama hivyo hapo. And of course pia inawezekana mpaka sasa hivi Marioo amempeleka Paula nyumbani kwao ama hajampeleka, mimi na wewe hatufahamu. Lakini kubwa zaidi, huyu ni mama wa hiari. Haya ni majibu ambayo ameyatoa kwamba hayuko proud na hajapenda kwa Marioo kuwa na mahusiano na binti Paula, binti P-Funk na Majani. Wakati huu pia kwa upande wa Paula, babake mzazi ambaye ni P-Funk Majani alisema hapendi kuona mwanaye akiolewa this time around. Taarifa ziko nyingi zinazochanganya wabongo. Moja kati ya taarifa hiyo ni juu ya ujauzito wa Paula ambao tumeuelezea vizuri sana kupitia hapa Hot Chamber. Hilo nitafahamu pia kwa upande wa P-Funk Majani analizungumzia vipi taarifa hizi hapa. Anasema P-Funk muda mwingine hahitaji kupoteza muda wake mwingi sana kuhangaika na Paula kwa kuwa anaona kama anapoteza tu time yake. Ana mambo mengi sana mzee wetu kwenye kichwa yake wewe. Sema asante sana binamu kwa kutusogezea hii hapa ya leo kubwa kuliko. Hii hapa ni Hot Chamber na hii ni Hot Hot, na enjoy pia kama vile ambavyo una enjoy. Endelea kuitizama, endelea kuenjoy, endelea kuniandikia ujumbe ule ambao utakuwa nao ili mimi na wewe tuweze kuenda sawa. Asante, chao. This time nitarudi baada ya dakika 3, 4, 5 hapa.